Pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bana, kutokea Sinza makaburini hapa bwana, tupo kijiwe chetu hichi tunazungumza bwana football. Nipo na mwanangu kabisa Gharib Mzinga, mmoja kati ya wachambuzi bora na mtangazaji kijana zaidi ambaye anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Gharib Mzinga nipo naye hapa. Mambo vipi mtaalamu?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Shwari.
Kheri kabisa.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kwanza, namna ambavyo unapata usumbufu kutoka kwa wadada kwenye ukurasa wako wa Instagram. Maanake ni ukurasa ambao unafuatiliwa na ukitangaza mechi, ukatangaza mechi vizuri, wadada usumbufu unakuwaje?
Kwani mimi ndo nimesema hivyo au ndo unasema?
DM. Mimi najua tu sio watu kuna mtu anasema da Mzinga nishamtumiaga message sana nini lakini anijibu. Nikasema sasa kama huyu ananiambia tu anamtumiaga Mzinga amjibu, maanake lazima kutakuwa
Labda nikurahisishie tu, wala hakuna dada naye nitafuta DM mimi. Hakuna. Sija kutafuta DM na dada yote. Kabisa kabisa.
Kwa hujapata usumbufu kabisa.
Sijapata usumbufu, yani washikaji tu. Mambo vipi, poa shwari, basi tumalize. Lakini wadada na bahati mbaya sijui. Yeah, hamna dada anakujaga DM.
Ndio. Bwana Mzinga.
Jibu jalipenda eh?
Hamna, mimi naamini jibu lako, wewe ndio umeniambia.
Kaumo. Yeah.
Mimi naamini. Bwana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa wa Burkina Faso, Mr MVP.
Mr. MVP.
Bwana, inatajwa kwamba amejiunga na klabu ya Wydad Casablanca kwa ajili ya kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa dunia, na kama itakuwa hivyo ni kweli, athari ambayo atakutana nayo Young Africans kumpoteza mchezaji bora, maanake anasema katika msimu uliopita, lakini ndani ya klabu ya Young Africans na replacement yake ndani ya klabu ya Yanga, unafikiri mchezaji gani ambaye anaweza kuwa sahihi au mbadala wake?
Nadhani Aziz Ki no doubt ni mchezaji mzuri sana muhimu ambaye hata timu kubwa yenye miraba minne kama Wydad Casablanca wamehitaji huduma yake na kumchukua. Lakini kwa Young Africans Azizi msimu huu amekaa benchi baadhi ya mechi, kakaa benchi na timu ilikuwa tu inapata matokeo. Kwa hiyo maana yake mimi sina wasiwasi sana na Young Africans kwa wanabaki vipi. Unahitaji kuwa na Azizi, ungetamani kuwa na Azizi, lakini hata kama anaondoka sidhani kama Yanga watatetereka sana. Good thing ni kwamba inakwenda kufungua milango kwa wachezaji wengine ambao still na wenyewe wana quality, the like of Clatous Chota Chama. Chama na ubora wa hali ya juu, maana sasa hivi rotation ya kucheza huenda ikaongezeka zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Kitu ambacho naamini Yanga pengine wanaweza kuathirika ni kuna baadhi ya mechi unahitaji typical namba 10. Namba 10 ambaye anaweza kuwa funguo pale mbele, kupitisha pasi, jicho la pasi zuri ambazo anaweza kuwa nalo, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kukuofa namba kwa maana ya kufunga na kuassist. Azizi kwa kitu alikuwa anakifanya, alikuwa na pasi moja kali, alikuwa na jicho moja kali, alikuwa na uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kupiga free kick zikajaa wavuni. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji fulani ambaye ni complete package, mchezaji ambaye amekamilika kwa Young Africans kuwa naye. Sasa kupata mwingine kwa wale ambao wako pale kwenye hiyo position ya namba 10 kukupa idadi ya magoli ambayo Azizi kaifunga, inawezekana ikawa Young Africans kichwa kinawauma kwamba nani ambaye anakwenda kuziba pengo la Azizi kwenye muktadha huo. Lakini kwa maana kucheza sidhani kama wanakwenda kuathirika sana kwa sababu Young Africans,
Na hiyo hauoni hiyo shida kwa maana tu katika michuano ya ndani au mpaka kimataifa?
yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi zinahitaji huyo typical number 10. Nilizungumza hivyo na nilikuwa namaanisha hizo mechi zenye intensity kubwa kama hizo ambazo unakwenda kucheza ligi ya mabingwa huko barani Afrika. Ni sehemu ambayo unakutana na timu ambazo zinakuhitaji uwe na namba 10 yako uwanjani. Lakini ukiangalia Young Africans kuna muda wanachezaga kwenye 4-1-4-1 kama wanawaona. 4-1-4-1 yao maana yake wanakuwa na mstari wa walinzi wanne, wanakuwa na kiungo mmoja mwenye asili ya ukabaji. Kwa mfano anaweza kuwepo pale Mudathir Yahya au Khalid Aucho. Alafu juu kuna mstari wa watu wanne wamesimama. Hawa watu wanne ambao wamesimama juu ndio hapo kuna Max Nzengeli, kuna Pacome Zouzoua, kuna Stephane Aziz Ki, maybe kuna Clatous Chota Chama, ushanielewa? Kuna Clement Mzize. Ingawaje kwa asilimia kubwa ukimwona Pacome yuko uwanjani, kumwona Azizi yuko uwanjani na Chama uwanjani inakuwa kitu kigumu sana kuwaona wote wakiwa uwanjani. Lakini hiyo line sometimes inaweza kachorwa hapa na hiyo hao wachezaji wote wana quality. Wachezaji wote wana daraja la juu.
ambalo muda wote wanaweza kufanya chochote. Yaani pasi kupasia wanaweza, kwa maana kutengeneza assist, kwa maana kukufunga pia wanaweza. Lakini Aziz Ki amefunga mpaka goli 21 last season. Maana ni mchezaji ambaye tayari amesha prove kwamba he can manage to score 20 plus goals kwa season moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ungetamani kuwa naye kwenye kikosi chako. Lakini kwa wale ambao wamebakia pale, bad luck ni kwamba wana wachezaji wengi wana quality, lakini most of them wanalazimika, wanajikuta automatic watokee pembeni. Kwa mfano Chama, ungetamani Chama awe namba 10, lakini unakuta anakuwa comfortable akitokea pembeni.
Anatokea pembeni.
Pacome Zouzoua, quality yake, ability, ungetamani awe namba 10, lakini anatokea pembeni.
Pembeni.
Max Nzengeli, ungetamani awe namba 10, lakini anatokea pembeni.
Pembeni.
Clement Mzize of course, kutokea pembeni is not a big deal kwa sababu yeye ni striker pale juu. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao nimewataja hapa ni wachezaji wazuri, lakini most of them wanatokea pembeni. Sasa namba 10 ni yupi katika kikosi chao? Unaona mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo labda ni Clatous Chota Chama, kucheza kama nambari 10 na akawa na utulivu. Ingawaje na mwenyewe pia hata akiwa Simba kwa namuona muda mwingi anatamani kwenda kucheza pembeni, pale katikati alikuwa anapaacha, anacheza side sometimes. Kwa hiyo sasa hivi Yanga imetokea hili kwa maana ya Stefan anaondoka, wanahitaji namba 10 mwingine. Tunasikia wanahusishwa na Faisal, lakini wanahitaji namba 10 mwingine. So far umenifanya nikumbuke Stefan Aziz Ki anakoenda Wydad.
Lakini hapo hapo.
Anakwenda Wydad, haiwezi kuwa kazi nyepesi ya kucheza Wydad. Haiwezi kuwa kazi nyepesi shekhe.
Eh? Ngoja nikae vizuri.
Of course. Haiwezi kuwa kazi nyepesi. Wydad wana timu, unaona duru, yani baada ya Rulani kuondoka, zile mechi za kumalizia duru Wydad ilikuwa tofauti kabisa. Mpaka watu wanasema, Wydad ilikuwa wapi? Mbona ndo Wydad ya ubingwa hii? Yule sporting director wao alivyoenda kuichukua timu ilikuwa imebadilika kabisa. Fomu unaiona sasa, unajiuliza kwa nini wakati wa Rulani hawakucheza hivi? Ndio inaelezwa kwamba Rulani ni kocha ambaye anazingatia kila small unit, yani ampi uhuru mchezaji. Yani kila element anataka kuifundisha mchezaji, limit yako iko hapa, cheza mpaka pale kwenye line hii, hiyo iko hivi. Kocha ambaye alikuja akaja kuwapa uhuru wachezaji, onesha talenti yako, lakini kwenye misingi 1 2 3. Ushaona Cassius Mailula performance ili rise up juu zaidi. Samuel Obeng yule striker wao performance nayo ilikuwa bora zaidi. Thembinkosi Lorch. Sasa ukienda kuangalia hao wachezaji nakutajia Cassius Mailula, Thembinkosi Lorch, wana Saifuddin Buhura, ni wachezaji ambao Azizi aende pale akapambane kwenda kuwatoa wale kwenye kikosi. Umeelewa? Yaani haiwezi kuwa kazi nyepesi moja kwa moja. Wydad wana call it na wanakwenda kwenye mashindano makubwa. Sasa ukiangalia Lorch, huyo Mailula ni wachezaji ambao wanatoka South Africa. Wanaenda kule, angalia ile pesi yao wanayoionyesha. Sasa Azizi ukiangalia uwanjani ni kama yoga. Umeona? Utamwona muda mwingi anatembea tembea, yani ile sharpness hauioni sana. Na quality tukimpa mpira atakufanyia kitu, lakini ile sharpness huioni. Sasa kule mpira wa kule ni mpira wa hapa, watu wa mwendo. Manake yeye akifika, inabidi amshawishi kocha kwa mimi number 10 I can manage to play here na call it, nakupa hii hapa, nakupa work rate kubwa uwanjani, kwa maana ya kukimbia sana uwanjani na kufanya vitu vitokee. Ana daraja kubwa sana Stefan Aziz Ki, no doubt, lakini ana kazi ya kuifanya pia Wydad. Yani haendi pale kama ndo mfalme tena ndo kaingia kwamba hapa, anaenda kupambana pale, kwa sababu wapo wachezaji imewashinda pale Wydad. Boda Mohsin katoka Mauritania, bonge moja la kiungo, imemshinda ile Wydad. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vipo, apambane ili kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.